Sasa hivi jitihada zinawekwa kwa wachimbaji wadogo. Tuchimbe wenyewe. Hii anayezungumza Zembwela hii yani ni ndewe.
Wazawa. Mm.
Sasa hivi nguvu, jitihada, nataka tujikusanye tuchimbe wenyewe, kwa sababu ndio maana kuna maonyesho ya teknolojia ya uchimbaji.
Mm.
Chunya hakuna mchimbaji mkubwa, na ni moja kati ya maeneo dhahabu namba 2 kutoa dhahabu Tanzania. Hakuna mkubwa, hakuna mgodi mkubwa Chunya. Wanachimba watu wa kawaida, makampuni madogo madogo wameunganisha nguvu.
Mm.
Mpaka wanaochakata makampuni madogo madogo wameunganisha nguvu. Ukitaka kujua ni jinsi gani modo nzuri ya vijana wanaweza kujiongeza na wakachimba madini wenyewe wakanufaika, waende Chunya.
Mm.
Kuna somo pale.
Wana Geita kuna somo.
Mm.
Ila Zembwela hii haituachia wapambane wenyewe na sheria zao. Nani anataka hiyo tena?
Mm.
Tauana tu pale.
Mm.
Tuchimbe wenyewe. Inawezekana. Yaani modo nzuri ziko pale Geita na Chunya. Very good model ambayo wameweza kujipanga na kutengeneza mifumo ambayo yani imekaa clear kabisa na watu wananufaika na watu wanatajirika.
Okay. Mm.
Sasa ninapozungumzia maeneo mengine ndio maana wamebana, na ndio maana kuna vitu vinaendelea kuonyesha teknolojia, ndio maana anatuambia ni GST mkachukue taarifa za madini.
Mm.
Maana yake twende tujifunze jinsi gani tunaweza kujimobilize, kujiorganize, kutafuta funds. Funds zipo.
Mm.
Yaani ukubwa ni kuthubutu. Huo ndio ukubwa ulipo. Kwa hiyo hilo ndio nimwambie Zembwela na wengine wanadhani kwamba tusubiri sijui wale Geita nani nani wale sijui bali wale walishagombana nao sana.
Mm.
Zile kodi yani wale sisi tubaki kukaa kwenye mnyororo wa thamani kwa mbali. Tena sasa hivi nikwambie sheria imebadilishwa nzuri sana Zembwela, nikufahamishe tu. Sasa hivi wanakwenda mpaka wanataka ifike 100%. Haitaweza kufika 100, lakini iko karibia 90 kwenye ile mnyororo wa thamani ule. Tunadili nao wenyewe. Na nipo kwenye hela nyingi ujue.
Mm. Mm.
Una supply nini, unafanya nini, shughuli gani? Wewe je, wewe unapeleka matairi, wewe unapeleka magari matraka, wewe unapeleka nini? Yaani unafanya nini? Unapeleka nyanya, unapeleka nini?
Mm.
Unafanya nini katika kwa shughuli iendelee?
Yeah.
Zamani ilikuwa kila kitu South Africa, South Africa, South Africa. Sasa hivi imeshafika karibia 80 na ni Watanzania ndio wanaingia katikati ya mnyororo. Na hao ni wale wakubwa. Lakini ukija kwa wadogo ni 100%. Yaani kule kuna watu wanapika tu ni matajiri. Uko Geita, yaani wao chakula tu. Kule kwa wadogo wadogo kule. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo inabidi tuviangalie.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.